Hello, hello, hello. It's your boy Rickshaby as usual, normal. Leo niko na hii pair Vmia S. Hii pair nilifanyia analysis kwa kutumia price action excellent, lakini ikaniacha. Na iliniacha nishajua kwa nini imeniacha. Sasa siwezi nikakubali michuzi nipite, acha tutumie njia nyingine. Okay, kama unavyoona ninavyochora trend line hii na trade kama nilivyokuwa na trade miezi 8 9 nyuma. Okay, unatakiwa uweke trend line zako kwenye week ili upate kuona ni kitu gani ambacho kinaendelea. Na ukiangalia hapo unaona ni bendera inayoshuka. Hii bendera always baada ya kumaliza mizunguko yake ina sell. So tuna put position zetu za kumwaga. TP yetu tunaicalculate kwa design hii. As you see, hiyo ndio inakuwa TP1. TP1 inakuwa ni hii. Tunaweka na shade yetu hapo. Tuweke na shade yetu hapo, kivuli chetu. Okay, yes. Ndio njia zipo nyingi kwenye forex. Baada ya kuweka kivuli chetu kama hivyo, tuna calculate TP2, ambayo TP2 tulisema ni the dangerous one which always blow the account. TP2 ni ya watu wenye tamaa. Okay, kama unavyoona na yenyewe tunaiweka kwa design hiyo. Hiyo ndio itakuwa TP2 yetu. Hiyo ndio itakuwa take profit 2 yetu. Hii njia ni very powerful na very tricky na ni nzuri kwa account ndogo ndogo. $5 inatumika sana kwenye kufanya flipping. Nadhani video itakayokuja tutaenda kuflip kutoka kwenye dola 5 hadi tutakapoishia kwa hii njia. We angalia tu ninachokifanya, alafu nenda ka practice. Hivi hivi, nenda ka practice. Yaani we ukiona structure kama niliyoichora hii, uwe fika sell. Umeona? Ukiona structure ya hivi lakini ipo kwenye bullish, we buy. We i note kwanza hii structure. Ukiimaster hii, tutaendeleza na structure zingine. Ila forex ni rahisi sana. Forex ni very easy. Na hii hapa ukilipuka kwenye hii trade, always inapandaga kwanza juu kidogo, alafu ina sell as you see, boom. Kwa hiyo baada ya kusubiria kwa muda mrefu, sasa hizi saa 11 na dakika 10, saa 11 na dakika 10 tumekuta TP1 ishakuwa smashed. TP1 ishakuwa smashed. TP1 yani ni lazima iwe inafikiwa. Ndio uzuri wa take profit 1. Take profit 1 yani ni very easy to be reached, ila TP2 inakuwaga ni mara chache sana. Yani inaweza soko likaja TP1 likageuza kabisa, likarudi kwenye entry zilipo. Ila kwa kuwa tushaiva kisaikolojia, si tunaiacha hadi ifike TP2, kwa sababu mguu ilo uacha huku juu inabidi ndio mguu we na huku chini. Yani wanasemaje, drop base drop, kitu cha namna hiyo kinatakiwa kitokee. Kwa hiyo kama ili drop imetengeneza base, inatakiwa i drop urefu sawa na ilivyo drop juu. Kwa hiyo sisi hatuna pressure, let's wait, let's wait. Yeah. Kama unavyoona floating loss yetu hapo ilikuwa ni dola 8 per position na account ilikuwa iko vizuri. So kama umeenda full margin kwenye account ambayo ni ndogo, Kebloi inahusika, Kebloi inahusika. Okay. After waiting for so long, sasa hivi saa 4 usiku. Kama nilivyosema, baada ya TP1 kuwa smashed, soko lilirudi tena juu. By that time nilikuwa nimelala. Nilikuwa nimelala, soko lilirudi tena juu. Okay. Sasa ngoja nikuonyeshe Jinsi ya kuzipata kuchora hizo pattern kwa kutumia mifano kadhaa. Unaona kama hapa unachora pattern yako kwa namna hiyo, yani unahakikisha mstari umegusa wick, umegusa wick, sio body, wick candles. Ukishachora hivyo unaona kabisa hiyo ni bendera inayopanda juu, na bendera inayopanda, bullish flag always buys. Tunaipa take profit yake hii hapo, kitu ambacho ndio kimeenda kutokea, na soko lilivyofika hapo liligeuza hapo hapo. Umeona? Yaani kwenye forex hutakiwi kukaza kichwa, yani hicho hiyo hiyo hayo hayo maarifa ulionayo ni maarifa sahihi, lakini yanakuwa sio sahihi unapoendelea kutafuta maarifa mengine. Kwa hiyo unayavuruga yale maarifa ambayo ulikuwa nayo mwanzo. So watch and learn. Kitu kingine hichi hapa, kuna ikiwa inatokea juu anahitaji, maana kuna base au ndio rally, base rally. Yeah, unaona kitu kilichofanyika hapo, ikatupa kama bendera inayoangalia chini. Bendera inayoangalia chini always ina buy kwenda juu, na take profit yake urefu wake inatakiwa ibuy sawa na huu yani mguu iliyoacha chini kama huu ndio mguu ambao unatakiwa upatikane juu, yani tupate mlingoti mwingine unaolingana hivyo juu. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyo calculate take profit zetu, hivyo ndio take profit zinavyo kuwa calculated, na hiyo unaweza ukaapply kwenye any time frame, time frame yoyote unaweza ukaapply, inategemea tu na akaunti yako, inategemea tu na akaunti yako. We need some money, let's make some chunk, maana mwaka mpya huu unaingia, haujawahi hata kumzawadia mzazi kitu. So hizi pesa ndogo ndogo unazozipata, make sure una enjoy na family. Familia yako ndio watu pekee ya watu weza kukusaliti. Your life you are struggling for that stupid chick, bro, you are not going to make it. Na kama uta make it, utakuwa umechoka vibaya mno, yani utakuwa umechoka mchoko uliolaaniwa. Yeah. So let's enjoy with our family this new year. Kama umejitenga na familia yako, make sure you join them, mnafurahi pamoja. Stop wasting time kwa huyo ambaye atakuja kukusaliti anytime, ambaye atakupelekea wewe kuvuta, ambaye atakufanya wewe uchome. Familia yako ndio watu pekee wanaohitaji kuona wewe umefanikiwa kuwashinda wao. Baba yako ndio mtu pekee anahitaji kuona umetajirika kumshinda yeye. So usipoteze hizo pesa kwingine. That's it. And let's keep on downloading chunk. Let's keep on downloading money. To download money. Pia wanaume mwache kula ice cream. That's gay. Yaani mwanaume unakula ice cream na mwanaume mwenzako. Are you serious, bro? Bruh. Yaani hata market makers wakiona la wanaanza kukuchomea account, bruh. You're making money kwa ajili ya kumsurprise mwanaume mwenzako ice cream. For real. That's gayish. Okay, if you kama bado hujasubscribe, make sure usubscribe, turn on bell notification. It's your boy Rickshaby Vlogs, Rickshaby FX. Follow me on social medias, Instagram at Rickshaby Vlogs, at Rickshaby FX. Yeah, that's it. Tukutane kwenye video nyingine, na irudie rudie hii video. Ukimaster hicho kitu hautasumbuka tena sokoni. Yani hiyo hiyo strategy ambayo hizo trend line ambazo tumezichora ukizirudia rudia hizo hizo zitakufanya utengeneze mchuzi mwingi, mchuzi wa mwaka wa mbele. That's it. Peace out.
Happy New Year.
I'm on a 50 and perky, baby. What we finna do?
This motherfucker is locked.